Kubwa tumepokea taarifa ya kifo cha mgombea ubunge kupitia chama cha CUF ambao ni Mr. Ndugu Daudi Wilbrod Ntuyehabi ambao alifariki tarehe 7 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 2 usiku. Kwa kama ofisi ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, na mimi kama msimamizi wa jimbo la Siha, kwa kweli tumekuwa tumepokea taarifa kwa masikitiko, kwa sababu kama mnavyojua tulikuwa tunaenda kwenye hatua za mwisho kabisa za nini, za kufanya uchaguzi. Sasa sitakuwa na maneno mengi. Sasa ni taarifa tu kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Inapotokea jambo kama hilo ni nini kinatakiwa kifanyike. Kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, endapo msimamizi wa uchaguzi atapokea kwamba kuna na kujiridhisha kwamba mgombea ubunge amefariki, basi maana yake kinachoendelea ni kwamba atatoa tangazo la kusitisha shughuli za kampeni au ugombea ubunge kwenye jimbo husika mpaka hapo tarehe nyingine itapotangazwa. Kwa ufupi ni hivyo tu. Kwa shughuli za ubunge katika wilaya ya Siha kwa kipindi hichi zitasimama mpaka hapo tume itapotoa maelekezo mengine au tarehe nyingine baada ya mbunge wa chama husika kuteuliwa tena. Asanteni. Ila shughuli za uchaguzi kwa ajili ya rais na madiwani zitaendelea kama kawaida. Wananchi wa Siha wasiwe na wasiwasi, kwa sababu swala hilo ni la ghafla limetokea na hakuna mtu alikuwa amelipanga, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio tuwe na subira, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee sasa kumwomba Mungu kwamba lisitokee tena, ili hao wagombea ubunge wengine wa urais na madiwani, basi tuweze kufanya nini, tumalize mchakato huo kwa salama.
Adam Ramadhani Mngumi ni katibu chama cha wananchi CUF wilaya ya Siha. Tunasikitika sana kwa msiba wa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Siha ambaye kwa majina inaitwa Daudi Wilbrod Ntuyehabi. Sisi tunalaani hali kama hizi kutokea kwa mgombea wetu kushambuliwa vikali namna hii, lakini pia wito wetu sisi ni kwamba iko haja ya vyombo vya ulinzi na pia na wadau mbalimbali kufuatilia kwa ukaribu, lakini pia kupinga vitu kama hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vinaleta tafrani kwa jamii. Kwa hiyo hili tunalilani sana na tunaendelea kuzungumza sana kuhusu haya maswala mpaka pale ambapo tuta.